Patrick, kuna klipu fupi nimetokea kuiona mtandaoni inasema kwamba uliwahi kuanza filamu toka mwaka 2009 na mimi nimeanza kukuangalia toka mwaka 2012.
Yeah. Okay.
So kwa hiyo ukiacha na Uncle JJ na nyingine ambazo uliweza kushiriki na Kanumba, kuna nyingine nyuma ambazo ulishawahi kufanya?
Ya, mi filamu yangu ya kwanza hiyo ya mwaka 2009 hiyo ilikuwa inaitwa, tena sikumbuki vizuri kama sio 2009 ni 2008. Ilikuwa inaitwa White Maria.
Oh, White Maria, yeah.
Yeah, White Maria. Lakini sasa This Is It ambayo nimeshirikiana na Kanumba ndio ambayo ilianza kutoka.
Yeah.
Lakini ya kwanza kushoot ilikuwa White Maria.
Ni White Maria.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa 2000 kama sio 2008, 2009. Hapo ndo nilipoanza. Hiyo ndo ya kwanza. Alafu baadaye ndo ikaja This Is It, baadaye Uncle JJ, baadaye More Than Pain, baadaye ikaja Moses, baadaye ikaja Devil Kingdom, alafu zikaendelea endelea zingine.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana na Kanumba na kufanya filamu naye?
Sasa mimi mama yangu kwanza ni mwigizaji.
Yeah, ni mwigizaji nguli.
Yeah. Kwa hiyo kuna siku moja hivi kipindi cha White Maria hicho, sasa alinichukua tukaenda kwenye, I mean, location, tufika location pale nikashoot kwa sababu tulikuwa watoto wengi.
Yeah.
Baadaye sasa Kanumba kanataka watoto ambao wataigiza naye yeye kwenye kampuni yake.
Kwenye kampuni yake ya.
Kwa hiyo tukaenda kwenye audition, tukafanya audition pale watoto kama 9 hivi, lakini wawili ambao mimi na Jennifer ndo tukaanza kuonekana. Ndio maana kwenye movie zake zingine kuna madogo wengine wengine, lakini wale wote tulikuwa siku moja kwenye audition.
Oh, kwa hiyo bahati ya mtende ikawadondokea wewe na Jennifer.
Yeah. Kwa sababu tulipewa scene hivi, alafu ile scene ile tukaitendea haki, mwenyewe akashangaa akasema, ngoja nianze na hapa.
Wana kitu.
Yeah, tuna kitu.
So hapo nyuma au mitandaoni mlikuwa mkihusishwa sana wewe kutoka kimapenzi na Jennifer.
Yeah.
Yani ilikuwa inakuchukuliaje wewe na Jennifer wakati mkiwa kwenye urafiki wenu? Ilikuwa yani unaionaje au unaifikiriaje? Mlishawahi kufikiria kudate kweli?
Hatujawahi kufikiria kudate kweli, ila hayo ni mambo ambayo unajua tulikuwa tumeyategemea, kwa sababu ukishakuwa na urafiki sawa na mwanaume, hata wewe, watu wa nje ambao hawajui urafiki wenu lazima wataanza kuhisi, unajua kuna kitu, umeona?
Kuna kitu hapo kati. Maana Tanzania wanasema kwamba hamna urafiki wa mwanaume na mwanamke.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo sasa hicho ni kitu ambacho kilitukuta, lakini kabla hakijatufikia familia zetu zilikuwa zishatutengeneza kwamba ya nyinyi marafiki, lakini pia kuna moja mbili, msije mkae, unajua mshatengenezwa yani, kwa sababu yote ilikuwa inaweza katokea, lakini sisi hatukuwahi kabisa kuwa kwenye hisia hizo za hii ni sikomeza au niache?
Nyinyi ni marafiki. Ndio. Ehe, wakati huo tunaangalia tambi zetu kidogo, ngoja nichukue mwiko.